Unajua nini baby?
Ndio baby.
Mara nyingi huwa nikifanya mapenzi na wewe na enjoy kiasi kikubwa mno. Inapelekea niendelee kukupenda kwa dhati kila itwayo leo,
Hata mimi pia huwa na enjoy sana nikiwa na wewe.
lakini sidhani kama unaweza kunizidi mimi. Okay, fine. Kuna kitu nahitaji kuambia kama utakuwa tayari kupokea.
Ndio baby, niambie, nakusikiliza.
Utakuwa tayari kupokea?
Yes, niko tayari.
Hicho kitu kinamhusu mume wako. Vipi, utakuwa tayari? Kweli?
Niko tayari, niambie.
Nafikiri unamfahamu ex wa mume wako, yule ambaye kila siku anamtamani mume wako. Habari njema au mbaya ni kwamba yule ex wa mume wako ana mimba ya mume wako.
Ndio. Ana mimba ya mume wangu?
Yes, na nimewasikia kwa masikio yangu akizungumza, nikasema ni vema hii taarifa nikakuletea.
Sio kweli.
Ni kweli? Huniamini?
Nakuamini ila haiwezekani.
Huu ndio kweli, hatukasema haiwezekani.
Kanshan aliniambia hawezi fanya hivyo tena, hawezi rudiana naye. Haiwezekani Kanshan kufanya hivyo.
Na ndio maana kila siku huwa nakwambia yule jamaa yako hafai kabisa kuishi na wewe, kwa sababu ni mwanamume ambaye ni msaliti. Na labda nikwambie kitu, ndio maana nakwambia muache uishi na mimi, kwa sababu dini yangu mimi inaniruhusu kuoa wake wanne. Hivyo kwa mapenzi ambayo unapata, hadi najiuliza, najilaumu, kwa nini niliwahi kumuoa yule ngedere nyumbani? Hebu achana na huyo mtu. Unampenda kuliko mimi, sivyo? Naona unaumia.
Hapana. Ila nashangaa kwa nini Kanshan kafanya hivyo.
Ndio maana nilikwambia kwamba hakupendi. Yule sio mwanaume sahihi kwako, kwa sababu tabia zake haziendani na wewe. Sasa usiende kuanzisha tembo hili.
Siwezi kuanzisha tumbo hili.
Kweli?
Yeah, kweli.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Ujue kabisa wewe ndio unaishi katika ndoto yangu, so usije ukaniangusha,
Siwezi kukuangusha.
ila jua bwana wako. I love you baby.
I love you more.
Katoto kazuri wewe. Mungu alikuumba katika udongo gani? You look at God, so beautiful. Nakupenda.
Nakupenda pia, thank you so much.
Fanya uongo sio ukaibeba hila na ile miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu tabasamu la kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ila gharamu gharamu we unakula hata haya huoni. Ulidanganyika na kivuli, angali dunia inazunguka. Mawazo yako yote yakawa sifuri, niliyeanguka leo nimenyanyuka. Mboni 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 zangu, wena nimekosea kutazama. Moyo moyoni mwangu, ghadhabu zinazochimba majeraha, ila sawa sawa, ulihukumu gari yangu makusudi ukasina kukosea, uko na dawa dawa na ugomvi ukachochea, na kumbe so sawa so sawa, mwenzangu njia umepotea, na wala sina dhamira ya ubaya na kusamehe. Hakuna aliyekamilika, hakuna, hakuna, hakuna anayependa kudhalilika,
Baby,
Abe,
hakuna aliyekamilika
mbona unaonekana kama vile hauko sawa kabisa?
niko sawa.
kudhurika, basi tena
Uko sawa? Hapana. Nusrat mimi ninayemjua hayuko hivyo. Nusrat ambaye anajua kukea, anajua kunimisi.
Kanshan, hivi unanipenda kweli?
Jua, nakupenda sana mke wangu. Na ndio maana niko hapa, nimekuja kwa wakati kwa sababu nimekumisi. Tena leo na surprise kubwa sana. Na surprise kubwa sana kwako. Yaani nimepita sehemu fulani, nimepiga kahawa nini. Sijua tena.
Kanshan, ni kitu gani unakosa kwangu? Kitu gani unachokikosa kwangu? Kipi ambacho unahitaji sikupi, Kanshan? Kipi ambacho sikusikilizi? Unatoka unaenda kazini, unaniacha nyumbani. Na kusikiliza kila kitu, Kanshan.
Hakuna kitu ambacho mimi nakikosa kwako. Kila kitu mimi napata tena kwa wakati. Nikisema kwamba sipati kitu chochote kwako, mimi nitakuwa muongo. Na ndio maana cha kwanza najivunia kuwa na wewe.
Umerudiana na ex wako, Kanshan. Na ana mimba yako.
Hapana mke wangu, si kweli. Na wewe nani kakwambia? Sasa hivi mke wangu umeanza kusikiliza maneno ya watu, si ndio? Mimi sina mwanamke ambaye mwenye ujauzito. Naomba unielewe basi mke wangu.
Kanshan.
Kuna watu sasa hivi wanakushika masikio. Kwa nini lakini mke wangu wewe unielewi? Mimi nakupenda, sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Yaani unanipenda, alafu umerudiana na ex wako umeshampa na mimba. Yaani upendo ni ule ule, umerudi wa kwanza kabisa, kwa nini unanipenda? Kanshan.
Alafu kingine mke wangu, wewe unanikosea sana. Mimi toka nianze kuwa na wewe na toka nilivyokuoa sijawahi kukucheat na sijawahi tembea na mwanamke yoyote yule mke wangu. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Unadhani mangapi mimi navumilia na kutana nao, lakini kwa sababu najua nina mke naamua kuhendo. Kwa nini lakini mke wangu unakuwa hivyo? Tafadhali naomba unielewe mume wako, mimi siwezi nikafanya kitu.
Kanshan. Yaani mwanamke anaweza katoka huko tu from nowhere akaja akakwambia nina mimba yako. Wewe siambie watu wengine. Una msi hapo. Kwani ameshinda kwenda kumsingizia mtu mwingine aje akwambia ana mimba yako, Kanshan? Yaani umerudiana na ex wako. Baki jacho.
Mimi nachokuomba tusifike mbali. Yule mwanamke tu nadhani plani zake tu kutuharibia. Hana ujauzito. Alafu kingine mke wangu, kwa nini lakini unapenda kunituhumu moja kwa moja? Naomba unipatie muda. Na mimi lini nitaliweka sawa.
Baada ya ujauzito unaenda kukaa sawa. Wewe usingeweka sawa kabla ya umefanya mambo yako kisirisiri mpaka yamekamilika.
Sijakuchiti, ila mimi naomba tu kitu kimoja. Naomba uniambie aliyekuambia ni nani hizi taarifa?
Utamtafuta aliyeniambia au utaniambia ukweli kwamba ex wako ni mjamzito au si mjamzito? Kanshan.
Ishara ya jua kuzama kiza, yani siku ishajimaliza, mbio za sakafuni shapitiliza, hakuna cha ukingo yatanimaliza. Mdomo wa chupa upigwi mswaki, mbona yaniishi kashombola samaki, natamani nifike tamati, nami japo nipumzike basi, nilobeba nilobeba.
Mwanangu kama mchawi wewe, unajua ungechelewa dakika 2 tu usingenikuta.
Asante sana brother. Mimi mwenyewe pia nimeshukuru kwa ukuta.
Karibu sana mwamba. Na vizuri tungeingia ndani ili tuzungumze mawili matatu. Au kijaga stori zinakuwa nyingi.
Hapana bro, hapa hapa tu tuzungumze.
Kwa nini mzee kuingia ndani sasa?
Kuna jambo ambalo nataka tuongee.
Ndio. Lakini mbona unaonekana kama uko sawa? Una tatizo gani?
Kikweli kaka, siko sawa kabisa. Unatambua mimi mwenyewe ni mapacha. Shida yangu yako pia.
Marafiki tunaopendana unamaanisha.
Ya, lakini kaka, kikweli mimi siko sawa.
Na kuona hauko poa, sijazoea kuona hivyo.
Ya, kweli. Kuna jambo ambalo linanichanganya sana kwenye akili yangu kuhusu mimi na mke wangu.
Hauko sawa na shemeji? Nini kimetokea?
Unafahamu fika mimi na mke wangu ninavyompenda, tunavyoishi, najua unafahamu vizuri.
Nafahamu kwamba ile ndio roho yako. Ujue yule mwanamke ni kama ameshika kile kilicho chako. Lakini ndio inavyotakiwa, unajua, mkiwa wapenzi au kwenye ndoa, kupendana ndio jambo la msingi sana.
Ya.
Amefanya nini?
Kabla sijapata mke wangu nilikuwa na mwanamke. Tulishindana tu tabia, nikaamua kuachana naye.
Ndio.
Lakini kwa taarifa za sasa yule mwanamke amekuja eti akidai kwamba ana ujauzito wangu.
Ujauzito?
Yeah.
Yaani siku zimekwenda na anakuja kupata taarifa ya ujauzito?
Yeah. Sasa kinachonichanganya, natoka pale kwa ex wangu kuongea naye, narudi nyumbani nakuta tena mke wangu taarifa anazo.
Awe muongo baba. Serious?
Kaka, mimi sio muongo. Yaani ni kweli kabisa, ndio kachachamana kwa mpaka sasa hivi najiuliza narudije ndani.
Ngoja nikuulize kitu. Wakati mnazungumza masuala ya ujauzito, mlikuwa wangapi?
Kaka, tulikuwa watu wawili tu.
Huyo ex wako bado anakupenda?
Ex wangu unajua kila siku ananisumbua sana, au naomba turudiane, turudiane.
Sasa unajiuliza kitu gani hicho mzee? Kama wakati mnazungumza masuala ya ujauzito mlikuwa wawili, na hiki unachozungumza wewe unasema ex wako anakupenda, uone kuna picha hapo kabisa kwamba inawezekana yeye mwenyewe ndio kamwambia mkeo ili kukuharibia.
Aha. Sasa hapo ndo umenifungua akili. Unajua nilikuwa najiuliza sana, kazipataje taarifa mke wangu?
Na wanasema hivyo, ukikuta mwanamke ndani ya nyumba anatoa sauti, jua kuna akili ya ziada imeongezeka. Huyu kakutafutia pa kukupiga. Trust me.
Okay. Ina maana alivyokuwa ananisumbua kila siku namkatalia, kwa ameamua niharibie ndoa yangu.
Kabisa kaka, hizo ni bigiji za kukanga mafuriko ya nyasi, yani tata la tata la mfumbele titatia mwata kakupiga.
Sasa kaka, asante. Ngoja mimi nirudi.
Basi poa, sikiliza, chochote kitachoendelea kesho ni call, umeelewa? Poa poa mwanangu.
Ya jua kuzama kiza, yani siku ishajimaliza, mbio za sakafuni shapitiliza, hakuna cha ukingo yatanimaliza. Mdomo wa chupa upigwi mswaki, mbona yaniishi kashombo la samaki, natamani nifike tamati, nami japo nipumzike basi. Nilobeba nilobeba, sasa tamati nayatua chini, nayakwepa nayakwepa, maana yaniishia akilini. Yalobaki masikitiko, yalobaki mahuzuniko, yalobaki masikitiko tiko. Nashum, nashum, nashum. Oh, nashum, nashum. Oh, lo, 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 lo.
Wow, leo umependeza sana Kansha.
Yaani katika siku umeniuzi ni siku ya leo. Hivi kitu gani ambacho kimekuuma ukaamua kwenda kumfuata kumwambia mke wangu kwamba una ujauzito? Kama unanihitaji basi ungetumia njia tofauti mbadala. Kwa hiyo unahitaji mimi niharibikiwe ili wewe upate nafasi, si ndio? Kitendo ulichokifanya sijapendezwa nacho kabisa. Wewe si rafiki yake?
Mimi nimemwambia mke wako lini? Nimeonana naye wapi? Eh? Kansha. Mke wako kabisa nimeonana naye wapi nikamwambia maneno hayo kuwa kwamba mimi ni mjamzito? Jaribu kumuuliza mke wako ametoa wapi hayo maneno. Eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi mke wangu ni jini? Anaweza akapata tu taarifa hivi hivi pasipo kuambiwa? Ile siku ile mimi nilikuwa tumesimama, tulikuwa watu wangapi? Si tulikuwa watu wawili au tulikuwa watu watatu? Nani ambaye anaweza kumwambia taarifa hizo kama si wewe? Right. Umeniuzi sana kwa kitendo ulichokifanya, tena umechochea moto usiozimika.
Kansha, jaribu kunielewa basi. Sijamwambia mke wako kitu chochote mimi.
Oh, oh, oh. Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira, taswira ya ukweli, kufanya uongo sio, ukaibeba hila na ile miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu, tabasamu, La kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ila gharamu gharamu, we unakula hata haya huoni. Ulidanganyika na kivuli, angali dunia inazunguka. Mawazo yako yote yakawa sifuri, niliyeanguka leo nimenyanyuka. Mboni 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 zangu, wena nimekosea kutazama, moyo moyoni mwangu
Afu mwanaume aliyekupa ridhaa kunikumbatia ni nani?
Sawa sawa, ulihukumu gari yangu makusudi ukasina kukosea, uko na dawa dawa na ugomvi ukachochea, na kumbe so sawa so sawa, mwenzangu njia umepotea, na wala sina dhamira ya ubaya na kusamehe. Hakuna aliyekamilika, hakuna, hakuna, hakuna anayependa kudhalilika, hakuna, hakuna, hakuna aliyekamilika, hakuna, hakuna, hakuna anayependa kudhurika. Basi tena moyo wa kusamehe, imani ya kusamehe, tuwasamehe, tujifunze kusamehe.